His Excellency Dr. Julius Makau Malombe, the Governor, Kitui County. Cabinet Secretaries present, led by Honorable Ezekiel Machogu, the Cabinet Secretary of Education, Honorable Dr. Makali Mulu, and other members of the National and County Assemblies present. His Grace the Right Reverend Joseph Mwongela, Bishop of the Catholic Diocese of Kitui and the entire clergy, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Sorry, good afternoon. Today, I stand before you on behalf of the Lwanga School Student Fraternity. We are grateful to celebrate this day in your presence. On this day, the 3rd of June, as we celebrate our patron St. Charles Lwanga, we are much delighted to have our funds drive towards developing our school infrastructure for us, the students, to get a rejuvenated passion towards academic excellence. May you feel much appreciated and welcome. I thank the school administration and the students at large for your endless effort towards ensuring the success of this day. Your effort cannot be ignored. To the Board of Management, the Chief Principal, and our dear lovely teachers, we thank you for your consideration in creating a conducive and friendly environment for learning by tirelessly organizing and planning for this day. Truly, your heavenly sent bodies to touch our lives. My fellow students, failure to recognize your efforts will be unforgivable oversight. You have enthusiastically taken part in a couple of actions. Firstly, you have ensured the cleanness of our school compound and also taken part in the contribution. May God bless you abundantly. To our dear parents, you have really supported us. Your presence always has been our pleasure. Your contribution toward the same is something we cannot blink our eyes to. As the Holy Book says, where your treasure is, there your heart lies. To mean your hearts are with St. Charles Lwanga School. As I wind up, Your Honorable Rigathi Gachagua, kama vijana wa Lwanga tunakupenda sana. And we request Your Excellency Honorable Rigathi Gachagua, we have a population of 1,276 students, and we project that next year we will have over 1,500 students. Our school bus is a 51-seater, which is not enough for we have a bus, our bus is a 51-seater, which is not enough for our external academic and also co-curricular activities. On behalf of my fellow students, I humbly appeal and request you to assist us to acquire a more spacious, ultra-modern school bus. When the current president, His Excellency Dr. William Ruto, visited this school back in 2015, he fetched blessings from this place, and 7 years down the line, he rose to be our president. St. Charles Lwanga School is a well of blessings. It is our prayer that the same happens to you in the near future. May God bless you, God bless St. Charles Lwanga community, and God bless Kenya at large. Thank you.
Thank you, thank you, School Captain. Your Excellency, I feel deeply honored and blessed this afternoon for you being present in this occasion. Kindly feel at home and let's walk the day together, drawing from our school motto, persevere with courage. Karibu sana.
Your Excellency, as a principal of this school, we feel honored to all of you for honoring our invitation. Your Excellency, St. Charles Lwanga Boys High School dates back to 1965, and the school has produced prominent leaders, including the following: the late Archbishop Boniface Lele, Catholic Bishop of Mombasa Diocese, Bishop Mwongela, the Kitui Diocese, Dr. Benson Makali, who is the current MP, Kitui Central, Honorable Dr. Gideon Mulyungi, MP, Mwingi Central, CPA Mike Nzule, who is the chair, St. Charles Lwanga Old Boys Association, Mr. Eric Kyalo Mutua, who is a senior counsel and former president of the Law Society of Kenya. Today, the school has a population of 1,276 students, 47 members of the teaching staff, and 20 members of the non-teaching staff. Your Excellency, our school performs relatively well. And just as a summary, I want to give the performance for the last 5 years. And in the year 2018, the school achieved a mean of 8.09, which was 84.5% transition to the university. In the year 2019, there was a drop. The school attained a mean of 7.69, and those who transited to the university were 74.1%. And in the year 2020, the school attained a mean of 8.35, 88.1 transition to the university. The year 2021, 8.95, transition of 96.8% to the university. And last year, Your Excellency, we achieved a mean of 8.18, transition rate of 85.1%. We are keen, committed, and focused, and with your prayers and support, we are looking forward to it this year's target, which is 9.3, and we try very hard to attain 100% transition to the university. Your Excellency, in spite of this courage and determination, sir, we are faced with a few challenges, and we hope and trust your presence around will be a thing, these challenges will be a thing of the past. These are, one, we don't have adequate dormitories, and the ones that are there are seriously congested. We lack science laboratories. We don't have enough classes, and even the current classes, they are still overstretched. They are congested. This school does not have enough ablution blocks. We are looking forward to having some. Our dining hall, Your Excellency, can only accommodate 400 students per shift against the 1,276 students currently in school. We remain loyal to our school motto, persevere with courage, and it's our prayers that today you'll hold our hand and start the journey towards the resolving and overcoming these challenges. In conclusion, Your Excellency, I wish to commit before this congregation that we are a school that holds and lives by its values, and we promise to deliver great and focused gentlemen from the boys that we get from our parents and our guardians. Trust us, trust the process, and we are going to make you proud. We thank you, sir, and all other guests for finding time off out of your busy schedule to join us for this fundraiser. Let me thank our BOM chairman and his team for support, guidance, and sacrifice in running the management of this school. Minister of Education and Teacher Service Commission for your support. Our bishop, who is also an old boy of this school, for his inspirational and fatherly counsel. Our parents for For trusting us with their sons and supporting all the school programs. My disciplined, courageous, and wonderful sons, our hard-working and committed teachers, and all stakeholders for standing with us and working to make St. Charles Lwanga the champion it is today. I plead and beseech all of us to donate generously today and make our dream of having a school with adequate infrastructure a reality. This will go a long way in improving the living standards of our students and also their confidence, which definitely will translate to good results. God bless you all. God keep you well. Wish you a great day with us. Thank you, sir, and most welcome all of you. Having said that, Your Excellency, allow me to invite the chairperson of Board of Management to give a few remarks. Karibu, Mr. Nicholas Mulila.
Your Excellency, the Honorable Rigathi Gachagua, our Deputy President, our CS Education, Honorable Ezekiel Machogu, our CS Tourism, Honorable Penina Malonza, nominated Senator, our MPs present, including the area Member of Parliament, Honorable Dr. Makali Mulu, and the MP for Kitui East, Honorable Nimrod Mbai, our County Commissioner and your whole security team, our BOM, our Bishop, Right Reverend Joseph Mwongela, our Parents Association, St. Charles Lwanga alumni, parents and students, good afternoon. Good afternoon once more. God is good all the time. Mine is just to say thank you and welcome all of you to today's function. Your Excellency, I'm highly humbled for accepting our request to come and oversee this particular day. I know when we discussed this one with you and I mentioned St. Charles Lwanga, you told me that you know it's a premier school in Kitui County and you've known the school for a long time and you promised to work with us. So very humbled that you found time to be with us today. We don't take it for granted. I just want to say that as we start today, you've seen for yourselves and our guests have seen for themselves the work that is ahead of us. I want to say we are not scared of it. We are going to do our best, to make this premier institution the institution of the future and the institution of this particular region. So we are looking forward to a very, very successful day today. As we start, I know our captain talked about a school bus. I know our principal has talked about some of the facilities that we are looking at. But you know, the reason why we are in this particular situation is because of the numbers that have increased. So our school was built to cater for about 350 students to 400. And today we are 1,276. And I want to say that even next year, we are ready to make sure that we support 100% transition. And therefore, with those kind of facilities, then we have found ourselves constrained, and therefore that is why we came up with this particular idea to see if we can just raise some good funds that will help us improve some of the facilities, first of all, do some facelift here and there, but especially look at the accommodation for our students, the things that will make our students have a good time as they study here. And therefore, my today's appeal, which the team has not talked about, is we are looking at raising at least 50 million today. And I do know that Our whole budget can be anywhere about 70 million if we are to get to where we want to get. And if Your Excellency, sir, we are going to have 1,500 students next year, I think it would be much, much more comfortable if we got about 70 million. But that said, if we started with 50, and then of course we are going to show how we use your cash so well, I'm sure you'll be happy to come and give us the balance later. So that said, yeah, so asante sana. And that said, I just want to request my BOM members to just stand and wave to the team. I know you're seated somewhere there. Just please just stand up and just wave to the team. A very, very strong team that we work with, very, very supportive. And I think also on behalf of the chair of the PA, or the Parents Association, can I just request the officials of Parents Association, please stand wherever you are and just wave. Thank you very much. I think that said, I just want to welcome all of you. I look forward to a very, very successful day. And Your Excellency, I've been promised 100% transition, and therefore I look forward to us delivering that promise to you by next year. And therefore, karibuni sana. Let's have a wonderful, wonderful day. Andũ maitũ ndiasya mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Mwĩ aseo. Tũikũnangĩe mũnene mbĩ nũndũ board yenyu yamũete mũnini wa mũsumbĩ. Mũnini wa mũsumbĩ anambĩie kana sukulu ĩĩ nĩwĩsĩ nĩ nene mũno na nũkwenda kũmĩtetheesya. Nambĩa nũkũka atũtetheesye mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ. Na nũndũ anambĩie nũkwenda kũendeea na ũneena na ma Kitui nesa. Nakwa namwĩa andũ aa nĩ make, oke aneene namo, maeleanwe nĩ kana twĩke ũndũ captain witũ watũtavya. Kwoou nĩendaa tũmũ appreciate mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ, tũmũkũnangĩe mbĩ sya mwanya nũndũ wa kũkwata mwanya ũka. Kwoou tũkũmũkũnangĩe mbĩ sya mwanya ila sitũ tũkũnaa Akamba. One, two, three. Ĩngĩ, ĩngĩ. Thank you. Funga. So asante sana and karibu, most welcome. Thank you. I think at this juncture, I want to welcome the school sponsor, the Bishop, Right Reverend Bishop Mwongela, to come and give us some words of wisdom. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President, CSs here present, members of Parliament, senators, our national leaders, local leaders, government leaders, our parents, students, and in a very special way, as an old boy, the alumni of this school who are here today, others still on the way, as we work together to raise the standards of this school and to make the lives of the current students and those who are to come this a better place. Those who are here at Mass, you remember the way I finished. I said, today I prefer to a few words and then you give a lot of money. Tutakubaliana? Maneno machache, pesa nyingi kwa ajili ya watoto, ndio waweze kuishi maisha mazuri hata kuliko yale sisi wenyewe tulipitia. As the sponsor of this school, I am happy with the team, the stakeholders, and what we do to make this school continue being a source of human resource for our county and our country. Those who came here as boys went out as men, and they are doing a lot in our country to make it productive. And we thank those people who have made this possible. I would like us to continue praying for those who have been here, the teachers, in a very special way, as I said, our departed hero, Mr. Anton Robert Woods, who came here in 1968 and was here until his retirement, and this is where he called home. And he gave everything for this school and for our country, and continued to continue to serve our people in other places. We'll be here to bury him, So it's not much to say now, but just to recognize that and that to realize the little that you do will also be recognized. I welcome you all. When it comes to giving, the Lord loves a cheerful giver. The students have identified their priority, and I think it has been hard. Yangu ni kuongezea vile mmesema, na ninyi mkipata kile mmeitisha, msome vizuri, ndio wakati mwingine waitishe hiyo hiyo mmeitisha. Tuko pamoja wanafunzi? Yes, musome vizuri, muendelee vizuri. Nilikuwa katika shule moja, wanafunzi walikuwa naomba wapate TV. Nikamwambia ni sawa, lakini sio TV tu. Nataka msome muwe ninyi ndio mnaonekana kwa TV. Kwa hivyo na ninyi nataka musome vizuri, muendeshe magari ya nguvu, na tukitaka magari ya watoto population inaendelea, tuwe na old boys from here who can even give us more and make this place a good place to be in. The challenge I pose to you as students, in line with St. Charles Lwanga and his companions, 22 young men who had the faith preached to them and they accepted it. And when it came to the time of persecution, they were ready to die because of the faith which they had received. I want to challenge you as young people, parents and those stakeholders, we are here because of you, putting a lot of energy in you. We want peace in our schools. We want you to stand against all that is bad in our schools. Issue of drink and drugs, misbehavior. We are doing a lot for the infrastructure. Others are bringing it down. Lwanga must remain true to its values. We are based on Christian values, which is what is making us to be here today. I know I've talked with you. We've journeyed together, we continue journeying with you. We've given you a chaplain, we've given you what it deserves. We want the very best from you. Wanafunzi, tuko pamoja? Yes, we want to restore the glory. We want to move from where we are even to go further. We have aligned all the needs that we need. We have a very strong board, and I know it will deliver. And this school, we need to watch this space. We are moving forward, not going back. Kwa hivyo kila mmoja tuungane ndio tuzidi kusonga mbele. Bwana CS Education, Bwana Machogu na Bwana Deputy President, I would add, naona kama mwalimu alisema, teachers, if there can be a preferential treatment that you have good teachers, quality teachers sent here, I think the students are bright and they will do well so that the population doesn't worry us and the infrastructure. And with my prayers and our joining together hands, I know we'll get there. Tumesema maneno machache, pesa ikuwe nyingi, wacha nikomee hapo nikiwa na matumaini kwamba tutatetemesha ulimwengu siku ya leo. Tutatoa kila kitu ndio tuweze kujenga shule. Sio kitu kidogo, ni kila kitu tulicho nacho ndio shule yetu iweze kusonga mbele. Mungu awabariki.
Thank you, Our Grace, the Right Reverend Bishop Joseph Mwongela. Your Excellency, sir, and with your kind permission, I wish at this juncture to request the Area Member of Parliament of Kitui Central, Dr. Mulu Makali, to lead us through the next session as he gives his remarks and acknowledges the members of Parliament both in the National Assembly and Senate present. Karibu Mheshimiwa.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi, mawaziri walio mahali hapa, my friend Machogu and Penina Malonza, wabunge walio mahali hapa, nimeona wenzangu wengi wamekuja, Your Excellency, Bishop Mwongela and the clergy walio mahali hapa, senior civil servants who are here also from our Kitui County, led by the County Commissioner, Bwana Mbui, waalikwa, wazazi wa shule hii na wanafunzi. Hamjambo. Hey, na sasa leo na Mungu ametubariki na chakula, njaa ndio mingi. Hamjambo.
Aya, God is good and all the time. Wanafunzi, how are you doing today? Are you happy? Tumpigie Mheshimiwa Makamu wa Rais makofi, tumwambie karibu sana Kitui. Karibu, karibu sana, Your Excellency. Before I introduce to you some of the leaders who are here, Your Excellency, you will allow me, because I'm an old boy of this school, and that special gentleman who has passed on, Robert Woods, has been our mentor and he remains our mentor for many, many years. Allow me to request everybody who is here, Your Excellency, on his behalf, on my own behalf and on his honor, tusimame tu kwa dakika moja tumpe heshima ya mwisho, tafadhalini. May his soul rest in eternal peace. Tuketi. Kwa hivyo niseme kwanza ni kumkaribisha mgeni wetu wa heshima. Sasa nataka nichukue nafasi ili niweze kuwajulisha viongozi waliofika mahali hapa. Sehemu hii yetu, Your Excellency, kuna wajumbe wa County Assembly na Deputy Speaker of the Kitui County Assembly is also the area MCA where we are today, Kitui West, Changwithya West Ward. So ningependa Deputy Speaker na your MCA also around, please. Dakika moja tu msimame hapa muonekane very briefly within 2 minutes. From there then I will be indicating where we are moving next. So Bwana Nzioka, Mheshimiwa Nzioka, who is the Deputy Speaker and at the same time the area member of County Assembly, please very briefly just introduce your names, your colleagues, mention their names, very briefly. Karibu.
Through His Excellency, the Deputy President, all protocol observed. May you allow me to briefly repeat my name. I'm Christopher Nzilu Nzioka, the Deputy Speaker, Kitui County Assembly, and also a member of County Assembly representing this area. So it is my pleasure to invite all of you to Changwithya West Ward. This school has done us proud and is still does up to date. It is straight in our ward, and so eko kwa vijana wetu, eko kwa wazazi na kwa watu wa Kitui County. Nikifikia hapo, Mheshimiwa Deputy Rais, sisi kama vijana tunakupenda sana na tunakuita kwa jina ya utani Riggy G. Karibu sana Changwithya West, Riggy G. Hapa nilipo nimeungana pamoja na waheshimiwa, baadhi yao na wengi wao wakiwa wamechaguliwa na chama cha UDA na wamekuja kutushika mkono na kutusupport. Because of the interest of time, nitawa introduce pamoja na ward zao. On my immediate is, yeah. Nitawapea ruhusa kila mmoja aseme jina na ward. Ndio Mheshimiwa Deputy Rais asiseme Deputy Speaker alikuja na waheshimiwa hawawezi kuongea. So karibuni sana.
Asante, Your Excellency. Jina langu ni Mheshimiwa Paul Maluki, MCA kwa Mutonga Kithumula Ward, Kitui West Constituency. Karibu sana.
Mheshimiwa Sylvester Munyalo Kitheka, AKA Yamu, MCA na Chief Whip Minority Leader, Kitui County. Thank you.
Thank you, Your Excellency. My name is Joseph Musyoka Mbite, MCA Nzambani Ward, and the youngest in Kitui County Assembly. Thank you.
My name Malinga Munyao, MCA Zombe Mwitika, Kitui East, na nimechaguliwa na chama ya UDA and I'm also the whip of the party UDA. Thank you.
My name is Frida Maua, nominated MCA na UDA party.
Jina langu ni Siamtura Karigi, nominated Tharaka Ward, Mwingi North, sub-county ya Thagicu. Nimechaguliwa na chama cha UDA.
Your Excellency, the Deputy President of Kenya, my name is Deborah Mutuku, nominated MCA, UDA.
Asante.
Thank you, Your Excellency. I'm Aaron Kilonzi Kasele, MCA Mutuka Liku Ward, UDA Party.
Thank you very much, waheshimiwa. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais tunasema karibu na uendelee kukuja huku Kitui. Akamba maasya kĩthethesyo kĩ mũka. Karibu na karibu tena. Thank you very much.
Okay. Haya, tuwapigie waheshimiwa makofi. You want me to use this? Okay, sasa, Makamu wa Rais, tunataka kusema asante sana kwa kurudi Kitui. Juzi, I think about 2 months ago ama 3 months ago, wewe na rais wetu Mheshimiwa Ruto mliweza kushiriki na sisi hapa Kitui Central kwa maombi, na tukasema asante. Sasa umerudi Kitui Central tena. Kwa hivyo tunashukuru sisi watu wa Kitui Central. Na niseme hivi, Mheshimiwa Ruto alikuja kwa hii shule kama vile vijana walisema, na akafanya harambee. Na mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo harambee. Sasa wewe makamu wa rais, wakati huo alikuwa makamu wa rais. Na sasa wewe umekuja pia ukiwa makamu wa rais. Na wewe unajua tumetoka mbali na wewe. Unakumbuka ile maneno nilikwambia tukiwa kwa TV station 47? Unakumbuka? Ninalenga, naona mambo ni sawa sawa. Ukanyanga hapo tu. Sasa tunaendelea kuwashukuru. Ukweli ni kwamba kama vile umesema, unajua Mheshimiwa Rais, ulimwambia kazi yake ni kuunganisha nchi na anafanya vizuri, na wewe yako ni kuangalia ile register ya shareholders. Na ukweli ni kwamba sisi, Bwana Makamu wa Rais, kwa upande hiyo wa siasa, shares zetu si nyingi sana. Lakini kuna kitu mmefanya kizuri. Kuna vijana wetu na wasichana wetu mmeweza kuwapatia kazi. Nikiangalia hapa tunaona Penina Malonza mwenye ameweza kupata uwaziri kwa hiyo serikali ya Kenya Kwanza. Tuna wengine pale naona Bwana Muasya. Wale tuko pande, tafadhali, watu tumepata kazi kwa hii Munyoka, Muasya, Mbanda, simameni tu watu waone na muwevu namna hii mjulikane mko hapa. Hao ni viongozi katika sehemu yetu na wamepata kupewa kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na vijana ni wengi, Makamu wa Rais. Mheshimiwa Munyaka, ukiongea naye atakwambia kuna mheshimiwa mwingine tulikuwa tunamuita Mheshimiwa Charles Nyamai. Waliingia mbunge the same day. Na kwa wakati huu, kwa sababu ya pirika pirika ya siasa, Nyamai tukanyoa yeye. Hakutoboa. Lakini kama kuna mtu ana akili timamu, mambo ya hesabu, ni huyo mheshimiwa. Ninaomba pia, ile siku nilikuomba ya kijana na ukafanya hivyo. Tumpigie makofi, alipea Mutambi kazi kidogo. Kuna mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Charles Nyamai. Tumekaa naye mbunge miaka 2, term mbili, term hii yuko, mimi na chapa ya tatu. Na huyo mheshimiwa pia ni mheshimiwa ataweza saidia serikali. Tunaomba ikiwezekana pia naye asukumwe mahali asaidie serikali. Kana kamba mwazi ata? Nĩmwenda syana sitũ sinengwe wĩa nĩ serikali ya Kenya Kwanza? Tũkũnĩe mweni makofi maingĩ tũmwene iwe, nĩtũkwenda, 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 nĩtũkwenda. Asante sana. Niseme hivi, Your Excellency, kuna wenzangu wamekuja wa mbunge. Sasa ningependa watangulie mahali hapa ili waweze kusema moja, mbili, alafu sasa tumalizie upande wetu. Kwa hivyo tuna mheshimiwa, ve andũ mokie ũtũkethya aheshimiwa wenzangu, twina ambunge atano me vano, watano. Wa kwanza tuna Jose Kiptoo ambaye ni mbunge wa Emgwen kule Nandi County. Tuwakaribishe kwa makofi wote. Tuna Mheshimiwa Naicca. Naicca ni mbunge wetu wa Taita Taveta. Huyu ndiye Kasalu wa Taita Taveta. Tumpigie makofi. Huyu anachapa term 2, alinikuta huko, ako term 2. Tuko na Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Ngogoyo ni Kajiado North. Na pia ameandamana na makamu wa rais. Mpigie makofi, tumwambie karibu Kitui Central. Na halafu tuna kijana yetu ya nyumbani, kijana Nimrod Mbai, ambaye ni jirani yangu hapa. Kwa hivyo, kwa sababu hao ni viongozi wa taifa, nitawaomba tu kwa ufupi, introduce yourselves please, na tuwe very brief ndio to save time to allow the other leaders waongee, ndio tuweze kurudisha program, tutoe pesa. Karibuni sana. So you can start, Jose Kiptoo.
Asante. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Riggy G, vile tumeambiwa, all protocols observed. The great people of Kitui, Bwana Yesu asifiwe. Watinda ata? Chamgei. Okay, kwa majina vile umesikia, Honorable Joseph Kiptoo kutoka kule Emgwen, Nandi County. Mimi tu ningependa kuwapongeza kwa the board, the management, watu wa Kitui, kwa shule yenu ambayo mnaitilia mkazo ili kujenga shule yenu. Kwa wanafunzi ambao wako hapa, mimi kama kijana nataka niwatakie kila la heri. Mimi pia nilisoma shule kama hii yenu. Juzi nikapata hii nafasi, nikakuwa mbunge kule Nandi, na watu wa Nandi wakaniamini, they have trust in young leadership, wakanichagua nikuwe mbunge. So mnaona hii serikali pia inajali vijana wenzetu, ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki, nawatakia kila la heri. Asanteni sana.
Asante sana. Naibu wa Rais, mawaziri ambao wako hapa, Machogu na Malonza, askofu wa diocese hii, wale wote ambao ni waalikwa na viongozi wenzangu, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mimi ni mjumbe kutoka Kajiado North. Kama unajua mahali Saitoti alikuwa mbunge pale Ngong, basi mimi ndio natoka sehemu hiyo. Na nimefurahia kufika hapa, nimeandamana na Deputy President. Ingawa, Your Excellency, mimi nilikuwa nimekuja kukutafuta kwa ofisi asubuhi, ukaniambia tukuje hapa, sikujua ni harambee, Your Excellency. So, lakini tutapangana tu na wewe, sikuwa nimejua ni harambee, lakini kama ni harambee, mimi napenda kutoa. Ile kazi nimelemewa ni ya maandamano, lakini ya harambee, hiyo mimi ninajua 100 kwa 100. Na nataka niwashukuru kwanza. Your Excellency, tunafanya kazi na huyu mbunge na ako term yake ya tatu. He's one of the seniors. Na huyu mbunge wenyu ni mbunge mzuri sana. Kama ningekuwa mtu wa area, ningekuwa napigia yeye kura. Si mumemchagua mara ya tatu sasa? Mimi sijaiona yeye kwa maandamano. Hiyo ndio kitu yenye napenda kwa vitu yote. Na Your Excellency, vile anajua umekuja hapa kujenga shule, pia yeye amekuja kujenga shule. Sio ni mheshimiwa wa maana? Na mheshimiwa, zaidi tu ya hapa kuchaguliwa, mimi naona hata mbinguni unaweza enda. Wewe ni kama utaenda mbinguni, sababu wale nilikuwa sure ni mimi na Rigathi juu tumeokoka, lakini wewe, hata wewe ni kama mbinguni utaingia. Nikienda kumalizia, Your Excellency, mimi nimekuja kwa sababu pia tunaamini mambo ya masomo. Na nikushukuru mkiwa na rais. Wakati mumechaguliwa, tulikuwa na changamoto kubwa ya junior secondary school. Na sasa tukiongea, the junior secondary school has been actioned by this government na imepewa pesa ya kutosha ili tuwe na junior secondary school kabla watoto wetu wakuje hapa kuingia hii senior secondary school. Sio ni jambo la maana? Na niombe tukiendelea mbele, Your Excellency, tukiweka pesa kwa mambo mengi, tuhakikishe kesho ya watoto wetu. Nelson Mandela alisema ile kitu inasawazisha mtoto wa tajiri na maskini ni kitu moja tu, ni masomo. Si ni kweli? Na sisi tutazidi kusupport serikali ili iweze kutimiza. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niwaambie kitu moja tu ambaye tutaenda kufanya kwa hii bunge ambaye tunaenda sasa hivi. Tumetoka recess, tunaenda kufungua. Wakati watu wanazungumza mambo mengi ya finance bill, for the first time, waziri wa finance hatakuwa na ruhusa ya kuongezea watu ushuru katikati ya mwaka. Excise duty in between the financial year will be a story that is long gone. And there is no longer VAT kwa mambo ya gas, ili tupunguze mambo ya kukata miti na mambo ya kuni, tuende kwa liquefied petroleum gas ambaye itasaidia kwa mambo ya mazingira. Si tulikuwa na shida ya mvua? Without protecting the environment, the environment will also not protect us. Si hiyo ni kazi nzuri?
Otherwise, sisi tunazidi kuunga rais wetu mkono William Ruto ili tuzidi kujenga nchi. Mheshimiwa, nakupongeza sana kwa sababu ya kuungana na kazi ya maendeleo. Iko wengine hawapendi maendeleo, wanapenda maandamano. Wewe Mwenyezi Mungu atakubariki na tutaenda mbinguni na wewe. Asante sana.
Asante sana. Basi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, mawaziri walioko hapa, wenzangu wajumbe, baba askofu walioko hapa Mwongela, na viongozi wengine wote wa kidini na hata wa kiserikali, wazazi na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Lydia Haika Mizighi na mimi ni mama county wa Taita Taveta ama women rep wa pale Taita Taveta, na nimechaguliwa tena kwa mara ya pili ama kipindi cha pili. Namshukuru Mungu sana kuwa hapa leo na tumeandamana na naibu wa rais kwa ajili tuweze kufika hapa kwa sababu ya mchango hii ya shule. Na wakati tulikuwa tunakuja hapa nilikuwa sijajua hii shule vizuri, na kwa hivyo nikataka kufanya research ya hii shule niweze kuijua. Na nilipofika hapa kwanza nimeona hii shule kwa nidhamu iko poa. Jipigieni makofi. Ya pili, nimepata kujua pia katika jimbo hili, hii shule ni moja ya zile zinafanya vizuri sana. Kwa hivyo pongezi. Pongezi walimu, pongezi wazazi, pongezi wanafunzi, kwa sababu ushirikiano huo ndo unaleta matokeo bora kwa shule. Na kwa hivyo ile nilikuwa nimeweka ya mchango, kwa ile habari nimepata hapa itabidi niongeze nyingine. Asante sana. Na hayo ni maendeleo, tumekuja kufanya maendeleo ya kujenga shule na sio maandamano. Na kwa hivyo tunataka kama nchi yetu ya Kenya tuendelee na kufanya maendeleo. Mimi niko katika ile kamati ya Bipartisan Committee. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuendelea na mazungumzo. Mazungumzo ni kujadiliana. Mulete hoja zenu kwa meza tuzijadili. Tulete hoja zetu kwa meza tuzijadili bila shuruti. Si wanafunzi, bila kushurutishwa ama kushurutishana, kama nimesema vizuri. Unajua mahali tuko shuleni na walimu huwa niko makini kidogo na mambo ya lugha. Na basi tunasema tuko tayari kuzungumza kwa sababu nchi yetu ya Kenya tunataka kuijenga na tuijenge tukiwa na amani. Hatutaki hii mambo ya kwenda maandamano. Vijana wetu wa shule hapa hatutakuwa tunawaonyesha mfano bora kuwafundisha kubomoa, kwa sababu maandamano ni kubomoa na kubomoa na kubomoa. Maandamano hayajengi. Maandamano ni kubomoa. Tunao vijana wetu wengi sana, wengine wamemaliza mashule, wako kule nje. Wakiwa kule nje wengi hawana kazi. Kama serikali ya Kenya Kwanza tunajaribu sana kuona ni mbinu gani hawa ambao wako nje tutawatafutia kazi. Wako ambao wamesomea mambo tofauti tofauti, ujuzi mbalimbali, wameenda polytechnics, hawana kazi. Wengine wamefanya mambo ya plumbing, wengine wamefanya mambo ni maelectrician, wengine ni wajenzi, wako huko nje wanaketi magongoni. Mwisho wa siku wanaanza kuingilia mambo ya madawa ya kulevya kwa sababu hawana kazi. Hizo ndizo shida ambazo ziko katika Kenya hii. Wale vijana wako pale nje tusiwatumie kwa maandamano. Sisi tunasema tunataka kuwatengenezea kazi kwa kuleta ule muundo wa kujenga zile nyumba. Na katika zile nyumba, kwa yale mambo ya housing, wale vijana wanaketi kule magongoni, wale maelectricians watapata kazi. Wale vijana wanaketi bure wakirandaranda kule na wamesomea mambo ya ujenzi watapata kazi. Katika huo huo muundo, wale ambao pia wamefanya plumbing watapata kazi.
Kwa hivyo tunawaomba, mkisikia haya mambo ama haya mazungumzo ambayo yanaendelea katika nchi, mjadala mzima wa mambo wa finance bill, tuuangalie vizuri, tuusome. Wengine wetu wanasema hapana, hatutaki, lakini kusoma haujausoma. Tafadhali chukua muda wako, isome ile finance bill, angalia faida zake, alafu ndio ujadili. Lakini usiseme eti vile mtu fulani amesoma basi ameshasoma na vile amesema ndio amesema. Hapana, wacha sote, kwa sababu hii Kenya ni yetu, na sisi kama Kenya Kwanza tunapanga mambo mazuri kwenda mbele katika nchi yetu. Naomba tuusome na tuweze kujadili kwa pamoja, na sisi kama wabunge mturuhusu, tukirudi bungeni twende tupitishe ile finance bill ili watoto wetu wapate kazi. Asanteni sana na pongezi kwa maendeleo ya shule hii. Mungu awabariki. Na ninawashukuru sana kumrudisha rafiki yangu, japokuwa hayuko hapa leo, amenilet down, sijui yuko wapi, Mheshimiwa Kasalu, mama kaunti wenu wa Kitui. Ni rafiki yangu, asanteni kwa kumpatia kipindi cha pili, na nimemzungumzia kule bungeni. Nimemwambia kina mama hatuendi maandamano. Sisi kina mama ni watu wa kuchunga. Na kwa hivyo nimemkataza Kasalu hata yeye, na ameniambia hataungana tena na hayo mambo ya maandamano. Atatulia afanyie watu wa Kitui kazi. Asanteni sana watu wa Kitui.
Kwanza naomba tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi ya leo. Hatukuwa tumeipanga, hatukuwa tunaijua kama itakuwa, na tuko hapa tukiwa wazima, na kuna watu waliamuka na wameenda mochari, lakini sisi tuko hapa. Si ni muhimu tushukuru Mwenyezi Mungu? Jambo la pili, Your Excellency, Riggy G, our Deputy President, Super Deputy President, sisi tunakutambua. Sasa umechaguliwa na mara ya pili, hata mwaka haijaisha na huko Kitui. Kwa hivyo hiyo tunaitambua na tunashukuru sana. Waziri Machogu, asante sana kwa kuja na His Excellency kuangalia mambo ya hii shule. Waziri wetu, my mom Penina Malonza, wajua watu walisema uelewi wakati walikuwa wanaangalia mawaziri wakiandikwa. Juzi ile ripoti imetoka kulingana na vile mawaziri wamefanya kazi, wewe ndio number 1. Sasa sijui hii kuelewa ambayo wale walielewa wako nyuma na yule mwenye alikuwa elewi ndiye yako mbele. Hiyo kipimo, hiyo mita ya kupima ichunguzwe. Waanze kupima vizuri. This is a village lady and she knows the problems, Your Excellency. Hii ni msichana amezaliwa na kulelewa in the village. Anaelewa shida ya watu. Ndio sababu aliulizwa, anaulizwa mama ya Amerika, anawajibu ya kijiji, mahali wa mama wako. Sasa wakaona elewi. Lakini wakati ambao kazi ndio wakaelewa, sasa anaelewa. Yeah. Chairman wa shule hii Bwana Mulila, tunakuheshimu sana. Bishop Mwongela, thank you so much for how far you've taken the church. Tumefanya kazi na wewe. Principal wa shule hii. Hii shule koti ya principal ni kubwa sana. Ile koti inapaliwa na principal wa St. Charles Lwanga si kama ile koti inapaliwa na ile maprincipal wengine. Ni koti kubwa. Ilikuwa na woods ikawachua wengine. Sasa naona umeivaa na nimepima ukiongea hapa nikaona unatosha. Kuna watu wanaweza kuja hapa kama principal, mtu akimaliza wiki afukuzwe kwa sababu hatoshei kwa ile koti. Kwa hivyo nakushukuru. Na pia nimesikia umetetea shule yetu. Umeongea mpaka nikashindwa. Sasa unataka nini? Sijui dom, sijui dining hall, sijui bus, vitabu, walimu, nini. Sasa kuna mama moja alikuwa anajifungua na anatoka mahali ingine hapa Kenya tu. Sasa wakati uchungu ilianza, anasema huu nishike mgongo, nisike kichwa, nisike tumbo. Sasa akagua mashida kila mahali nauma, ajue atashikwa wapi. Sasa Your Excellency, wewe ndio utajua mahali utashika huyu mwalimu. Kwa sababu tumejionea watoto wanalala wameshikana kila kona, Mahali watoto wanakula, sijui wanakulanga na mashifts ama ni namna gani. Na hii shule, CDF ya Mheshimiwa Makali haiwezani naye. Ile CDF inapatikana kwa mambo ya development, haiwezi hii shule. Inataka wazito. Nayo si tuko hapa na leo. Your Excellency Machogu, tupange hapa. Najua kuna harambee na najua waziri pia ako na pesa yake ya ministry. Makali ni mtu wa Wiper, lakini uliza Your Excellency, ile siku tulikuwa na president pale kanisani kwa AIC, alikuja na akakuwa na sisi na akashukuru serikali. Leo Deputy President yako hapa amekuja na ameshukuru serikali. Hujaona mtu mwingine wa Wiper hapa. Kwa hivyo ukipeana fedha kwa shule ya Makali Mulu ni kama unapeana fedha kwa mtu ambaye ako na shares kwa hii serikali. Ni vile tu anapima, anaona nikienda hivi nitakimbizwa sana. Lakini unajua watu wengine kama Nimrod tunatafutanga mahali tutakufia. Tunaamua kwenda tufanye vile utafanywa. Kwa hivyo, kwa ministry, tukipiga harambee kwa ministry, Mheshimiwa Machogu, atuangalilie hii shule. Wewe ndio utawezana nayo. Uwamwagie pesa, mwalimu ajenge. Sitaki kuongea mengi. Your Excellency the Deputy President, mimi unajua nilisimama na chama ya UDA wakati Kitui mzima hakuna mtu alikuwa anataka kuonekana kwa UDA, na nikajikaza hapo kama mwanaume, na tukajikaza, tukajikaza sana mpaka watu wakaanza kukuja. Nikapata Mama Malonza, timu ingine, tukapata timu sasa, nikakuwa tuko sawa na Mungu akatujalia. Hata kama Makali anasema shares sio mingi, lakini Nimrod, wajua kuna wanyama wakubwa na wengine wadogo. Nimrod ni ndovu. Kwa hivyo Nimrod akiwa peke yake Kitui, mbunge wa UDA, shares ya Kitui iko inatosha. Kwa sababu unajua mahali serikali iko haiwezi guswa Nimrod akiwa karibu. Hata ukiniwachia hii Kitui, nilisema wale wanataka kufanya maandamano wakuje wafanye Kitui. Wacha hiyo wanafanya huko. Hapa tutashindana, hakuna kufanya maandamano. Kwa sababu tuko na shida ya chakula, tuko na mashida ya school fees, tuko na mashida mingi. Unatuita tukafanya maandamano, alafu tukimalizana, kwanza hawa watu ni gamu, hata hawapei watu kitu ya kukula wakienda nyumbani. Sasa tutafanya kazi namna gani? Jambo la pili, na ni muhimu sana tuongee hili. Nchi yetu ya Kenya tunaambiwa 1964, wakati baada ya kupata independence 1965, tulikuwa the same level na Singapore, South Korea, Taiwan. Na zile nchi kuna mambo zilifanya, saa hii zinaelekea kuwa first world countries. Sisi bado tuko third world country. Na ile kitu hizo nchi zilifanya ndo zituache na maili maelfu katika maendeleo. Ndio tunapaswa kuangalia ni nini walifanya, ndo tufanye, ndo tufike ile mahali. Kana ndena andũ maitũ? Kĩla kyeekiwe nĩ South Korea, kĩla kyeekiwe nĩ nthĩ isu tũũneenea, kenda ikavika vala ivikĩte wĩthĩe nthenge ya America, na itũ twokũũ matĩnĩ, nĩkyo twaĩlĩte ũsisya ta Kenya, nũndũ twaĩ namo myaka ĩsu kĩuchumi, na matũtia na maili maingĩ vyũ. Nĩkyo twaĩlĩte ũsisya nĩ kyaũ twaĩlĩte kwĩka kenda tũmakwatie. Nakyo kĩla meekie kĩvwana kũsyaa. Alo? Andũ ala tũsyaĩte vaa, yaani ndwalika kana na kũsyaa kũla kwa ome nĩsĩ mesyaa mevanyane masyaa. Andũ ala tĩlikaa maternity. Alo? Andũ ala tĩlikaa maternity. Ve maternity ĩlikawa vakumalũka vate mbu? Ve maternity ĩte mbu? Au uingie maternity na utoke na mtoto na hujapiga nduru, hiyo ilionekana wapi? Kama unataka mtoto, lazima uingie maternity na lazima ukubali kufanya nini? Kupiga nduru. Ile jambo Singapore, ile jambo Taiwan, ile jambo South Korea walifanya, ndio jambo William Ruto anasema tufanye leo, 60 years after independence. Na wale watu wenye hawaelewi kwamba hii ni jambo inafanywa ndo tupate mkondo wenye utatupeleka level ya Singapore, level ya Taiwan, level ya South Korea, bado wamebaki na siasa ya kung'ang'ana, ayo ndio huyu nikuje kumtoa kwa kiti. Kwanza tuelewane. Siasa ya 2027 iliisha. Rais anajulikana ni nani. Ama namna gani? Kwa hivyo kama unapiga siasa kwa sababu ya rais, sahau. Hii kio ilienda kitambo. Na huko mbele vile mimi naangalia hata ilienda.
Kuna maneno tunaambiwa ya finance bill, ambayo hiyo finance bill ndio Singapore walifanya 1964. Ile finance bill Kenya inafanya leo ndio Singapore, ndio South Korea walifanya 1964. Na sisi tukabaki pale hatukufanya, ndio tukawachwa. Leo ndio inakuja. Leo ndio Kenya inaingia maternity. Ndio sababu unasikia nduru. Lazima tupige nduru mtoto atoke. Halo? Halo? Na Your Excellency, mtishindwe na watu. Wale watu walipigia William Ruto kura wako nyuma yake. Ni vile si watu wa kelele. Hao watu wengine ni wa kelele mingi. Ndio wanaona ni kama finance bill hakuna mahali inaenda. Finance bill itaenda. Itapita. Kwanza mimi kura yangu sijui nipige lini. Nikiambiwa kesho nifikie finance bill, napigia. Kwa sababu 3% ni ya mijengo. Hiyo 3% tupate 2000 units ya mjengo hapa Kitui Town. Hata wale vijana wako hapa hawawezi toshea kwa hiyo mjengo. Watachukuliwa wote, na ni kazi inafanywa for 2 years. Kwa hivyo kijana amepewa kazi kwa mwaka 2 bila kusimamishwa kazi. Na Nimrod nilikatwa 3,000 peke yake. Yule ana 3,000, si huyu tethia kana, nũndũ wĩ mwowe. Hello? Secondly, wenye hawana kazi, ala tũteandĩke, yote batala andĩke motulombesa nĩkĩ? Hello? Amwaitũ kũũya. Inywe nĩmũthũkũmaa? Hello, nĩmũthũkũmaa inywe? Nĩmũkwĩwa mũtilwe kĩndũ? Nimrod nithyĩ tĩkũwa tĩtilwe, tĩna Makali. Tĩtilwe kana tĩkatilwe? Tĩtilwe? Hello? Makali, Nimrod, Malombe, Gachagua, Principal, Machogu, Penina, ma MCA, nĩmo makuwa matilwe kĩla mũndũ mbesa, kenda inenge syana sitũ wĩa. Nũndũ mevawa na mbesa sitũ andũ asu, namo nĩmatilwe kĩndũ, sinenge syana sitũ wĩa. Tĩtilwe kana twĩkatilwe? Kwanza tĩtilwe. Ũla ũkwasya tĩtilwe nambone na kw'oko. Ũla ũkwasya tĩtilwe, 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 tĩtilwe. Your Excellency, watu wa Kitui wanasema tukatwe hiyo pesa 3% isaidie wazazi wenye watoto wao hawajabahatika kupata kazi kama sisi. Sasa mwenye hataki kukatwa, yeye na yule jamaa wa Shakahola ni the same thing. Halo? Mmenipatia ruhusa mimi nikapige kura ya kukatwa pesa? Mmenipatia ruhusa nikapige kura ya kukatwa pesa? Kila mahali kitu haiwezi kuwa percent right. Hiyo finance bill, Mheshimiwa Makali Mulu ni mtu wa mahesabu. Mheshimiwa Makali, hiyo finance bill haiwezi kuwa 100%. Lazima kuna shida iko mahali. Na kila kitu iko na shida. Hata bwana yako ako na shida, hata bibi yako ako na shida. Na mnakaanga na yeye. Lakini hii mambo ya kukatwa pesa, wale watu tuko na kitu kidogo kama county commissioner, isaidie kijana. Nĩmũkwasya Makali ai atilwe? Makali andũ ma Central, Makali atilwe? Atilwe? Makali ndio kwĩw'a. Andũ maku masya nũtilwe. Kũthi ũndũ kwethaa kũthi. Kana natende? Hata watu wake huyu hapa ni kwake na wamemwambia akatwe. Hii maneno iko hapo. Na kura tutapiga ya finance bill. Ndio Kenya ifikie level ya Singapore. Ndio watoto wetu watoke kwa shida. Jambo langu la mwisho, hii siasa ya kutishana hakuna. Kura ilipigwa, Rais William Ruto anakalia kiti. Rais William Ruto alikuwa nje ya serikali. Na wajamaa wakashikana, ma dynasty wawili, watu ambao walizaliwa wakapata bendera inapepea kwa nyumba zao. William Gideon Moi, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta walizaliwa wakapata bendera kwa nyumba yao. Na wao wakashikana wakiwa watatu, na hustler peke yake, William Ruto, akasimama akiwa peke yake, mtoto wa maskini. Wao ni watatu, lakini hii hustler moja kakawamwaga chini. Na bado walikuwa na serikali, walikuwa na deep system, walikuwa na deep state, walikuwa na system, na walikuwa na fedha, lakini wakaangushwa. Sasa vile Ruto ako ndani ya serikali, na wao wameanza kuhangaika, sasa watamutoa na nini? Tikũlany'e we. Ve vandũ mavika? Ve vandũ mathi? Andũ maitũ ma Kitui, nenda tĩneenany'e siasa sya w'o. Makali, nĩnĩsĩ kĩla ũkwenda. Nĩneona roho. Na ndinamba ũthela yo, lakini ĩla nĩnonie wooka na wĩ mũkũa, nambĩa kwĩw'a ũndũ ngoonĩ. Nĩneethĩa nũndũ wĩ vitii na nũĩsĩ na maũndũ ma mang'otele, no ũtũkwatĩanĩsye kaũntĩ yathi. Kana atende? So, Ndale, ũtala andũ ala angĩ ala me vu kwaku, Ndale. Labuda Satani andikĩlĩle.
Kana Gachagua andabie, Your Excellency, huyu mzee anataka kitu kubwa. Gavana hapa. Ndio namwambia akiongea na wewe vizuri, mimi nitakuwa chini yake. Lakini na yeye akubali maneno yetu. Ndio twende. Si ndio? Ndio wale wako wampatie na wale wetu wafanye nini? Kwa sababu ni jamaa ameonyesha anaweza fanya na serikali. Wakati mlikuja hapa hakukuwa MP ama senator wa Wiper mwingine, yeye ndiye alikuja. Leo haujaona mwingine, yeye ndiye amekuja. Na yeye ndio the strongest huko. Hao wengine wote hawawezani na yeye kisiasa na hawataki kuja. Jamani, tupigie Mheshimiwa Makali makofi. Mahali watu wa Kitui tumefunikiwa ni kama tuko Shakahola, ati Mackenzie akisema tukufe, tunakufa. Huyu mwingine akisema wafungwe, tunafungwa mpaka tujitoe hapo. Na tutajitoa hapo kwa sababu ya serikali kuingilia. Vile Your Excellency mumeingilia mambo ya Shakahola, Ukambani tuko na Shakahola yetu. Kujeni mtusaidie jamani. Ndio tuondoke kwa hii Shakahola hii ya kisiasa. Thank you so much na Mungu awabariki.
Asante. The Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, AKA Riggy G, our ministers, my colleagues in Parliament. Kwa majina naitwa Tabitha Mutinda, nominated senator na chama cha serikali, chama cha UDA. Mimi ndio senator peke yake kutoka Ukambani. Mimi ndio senator mama peke yake pale bungeni na chama cha UDA. Pia National Assembly hakuna mama mwingine Ukambani isipokuwa mie ambaye natoka na chama cha serikali. Ishara ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya watu wote. Waliponipa nafasi mimi hawakuangalia, lakini walipatia mtoto wenyu mtoto mmoja, ambapo tunajivunia, tuwashukuru kwa sababu kaunti yangu ya kuzaliwa ni kaunti ya Kitui. Niseme kwamba shule hii ni shule ambayo mimi kama ambaye natoka hapa ni shule twajivunia sana kwa heshima yao. Nina mandugu ambao pia wamesomea hapa na nyota zao bado zang'aa. Twashukuru shule na pia the board kwa vile wameendesha shule hii, twawashukuru sana. Mimi kama mwanasiasa sikosi mawili. Nianze niseme maneno ya maandamano imezungumziwa. Na nimesema katika bunge la seneti mimi ndio peke yake kutoka kaunti za Ukambani. Wale wengine wako katika upande wa upinzani. Na niliwaelezea mimi pale bungeni maandamano mimi Ukambani hatufanye. So nikiwa hapa representation yangu ni kubwa, kuweka heshima ya Ukambani. Sisi hatuweki sufuria kwa kichwa. Sisi kama viongozi twakaa na twazungumzia. Na washukuru wenzetu ambao wameweza kuzungumzia finance bill. Kwa sababu kama viongozi, jambo njema kama kuna shida ni kukaa na kuzungumza. Wameleta matoko yao na tuwazidi kuwasikiza, lakini niseme hivi, tukubali tuseme ukweli. Wakati tuwazungumzia 3% ya finance bill, wacha tuzungumzie 8% exemption tumetoa kwa tax. Wacha tuzungumzie exemption ya raw materials ya fertilizer. Wacha tuzungumzie exemption ya raw material ya pharmaceutical products. Tuzungumzie exemption ile serikali imetoa ya ushuru ya pesticides. Mkijua agriculture ndio sekta ambayo inaweza tusaidia sisi kama nchi. Wakati wanazungumzia jambo moja ya 3%, na 3% inasema maximum ni 2,500. Kwa hivyo kama wewe utatozwa 500, mwajiri wako atakuongeza 500. Sio lazima ununue nyumba. Hapana. Kuna njia nne mwafaka za wewe mwenyewe kuchukua ile fedha. Wacheni kudanganywa kurudishwa tu kwa sekta moja ya kusema ya kwamba basi kama nina nyumba mbona serikali wanipa? La, serikali yasema pia waweza kuchukua zile pesa ukazitumia zikakunufaisha. Waweza patia mwanao zikamsaidia.
Mambo mengi watu wa upinzani hawataki kuambia na hawataki kusema kwa sababu wanataka umaskini uzidi kukita mizizi nchi hii. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza hatutakubali hayo. Tutazidi kuungana na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kusonga na kutekeleza yale manifesto tulizungumzia. Niruhusu nirudi nyumbani kidogo. Andũ maitũ, ve kĩndũ kĩ ũtanu kuona kana vala tũvikĩte na serikali ĩno nĩ ũtwendete. Tweke kwĩkĩa kusukuma serikali nza, tũmathokye. Suo mũnene ũũ e vaa, nde vaa nũndũ nĩ Mũkamba, e vaa nũndũ wa maendeleo. Kwa sababu ya ile maendeleo ya nchi yote, hajachagua. Marafiki aliyokuja nao ambao tuko nao pale bungeni, sio kwa sababu tuwaongea lugha moja, lakini ni kwa sababu ni Wakenya ambapo wanaelewa shida zetu sisi wote kwa ujumla. Na waomba kwa wale mlipigia kura wa pande ile nyingine, wacha wawaeleze ukweli, vijana wetu wazidi kupata kazi, kwa sababu ile sababu wataki vijana wasaidike ni kwa sababu wanataka kuwapatia kazi ya maandamano. Itakuwaje mzazi usiku na mchana wafanya kazi, ulipie mtoto school fees? Ulipie mtoto wako school fees, serikali naye ije ikusaidie. Naye ule wa pande ile nyingine akwambie, "Nipe mtoto wako karushe mawe." Ulisomesha mtoto karushe mawe? Maboys, mlisomeshwa alafu mnaenda kurusha stones? Hivyo ndo mnataka? Ni aje maboys? Hivyo ndo mnataka? Wale wengine wana PhD ya kurusha yale mawe. Nyinyi muwe na PhD ambayo itakusaidia mtoto ili umfurahishe mzazi. Ndoto ya mzazi yoyote ni kuona mwanaye amesonga. Wakati niliingia pale bunge, nilikutana na wachache wakaniuliza, "Hii jina ambalo unaitwa Mutinda, Mutinda alikuwa nani?" Niliwaambia, "Sikizeni hapa. Serikali ya Kenya Kwanza haiangalii mambo na dynasty. Imetupa sisi equal opportunity." Na vile tumekuwa tukisema wakati wa Moi walisema vijana wa kesho ndio viongozi, sasa hamna kesho. Sisi ndio tupo. Hata nyinyi sasa ndio viongozi sasa. So katika ile nafasi tunazidi kupewa, na haya mambo unaona wale wenzetu wanajaribu kurudisha nyuma, msiyakubali kamwe. Andũ maitũ nĩkwatya nĩtwanena na mwasyoka vaya mũsyĩ, mwĩkakkw'e ngoo, ona kana kesyawa kayumaa ũsuvu, vethĩawa ona kaũ, tyo w'o? Tyo mwĩsĩ maũndũ asu? Kwoou twĩyũmĩĩsye na nĩtũkwona kyeni, na Ngai amwathime matukũ onthe. Thank you.
Okay, tuwapigie wanasiasa makofi. Unajua sehemu hii ya kucontrol wanasiasa inakuanga ngumu sana, kwa sababu wanapata mshahara kutokana na kuongea. Sasa wasipoongea, mshahara itafanya nini? Ninaamini ya kwamba vile wameongea kwa wingi, ndio watatoa pesa kwa wingi. Tuwapigie makofi ndio wajitayarishe watoe pesa kwa wingi wakati ukifika. Si ni sawa sawa? Your Excellency, as I said earlier, I'm an old boy of this school. Niliingia hii shule 1984 na I joined at A levels. Kwa hivyo nilipoingia, nilikuja nikafanya combination inaitwa MG Econ, Mathematics, Geography and what? And Economics. And you know, during our times, Your Excellency, because I know you are also that around that time, hata ulikuwa shule, wakati wetu economics ilikuwa inaanza kufundishwa A levels only. So the first time I was given a definition of economics was in this compound. Nataka nikuelezee, Your Excellency, tuko wengi, Kenya hii imefaidi sana kutokana na hii shule. Sana sana kwa upande wa accountants, finance officers, na watu wale wako business oriented courses. Na ninajua wengi wamekuja. Na kwa sababu leo pia ni siku yetu, wale tulisomea St. Charles Lwanga at one time in your life, please tusimame ili tuweze kuonekana na sisi tujulikane tumefika. Wale tulisomea St. Charles Lwanga, tukiongozwa na chairman, wale tulisomea Lwanga. So these are some of the old boys. Na nataka kukueleza, Your Excellency, These are people who have done great for this country and they continue to do great for this country. So tuketi tafadhali, tuwapigie makofi old boys of the school. Uzuri ni kwamba wengi watu wameleta watoto hapa, watoto wao wanasoma hapa. Kwa hivyo unaona, good school produces good students who become fathers, and as a result of that they also bring their children to the same school. So wengi wao wameleta watoto hapa. Na Your Excellency, ningependa niseme hivi. Pale earlier, unajua wenzangu hapa wameongea sana juu ya maandamano. Na rafiki yangu Ngoyoyo pale, unajua amekuja mbunge tu, hajamaliza mwaka mmoja. Sisi tumekaa huko, kulikuwa na maandamano 2013, kukawa na maandamano 2017 na inaendelea. Kwa hivyo tusilalamike. By the way, maandamano iko kwa katiba yetu. Si mnajua hivyo Wakenya? Maandamano iko ndani ya katiba. Inasema wewe kama Mkenya una uhuru wa kuandamana, uambie serikali unataka nini. Ile ambayo haitakikani ukiandamana uvunje mali ya mwenzako. Kwa hivyo tusije tukafanya maandamano ionekana kama ni shetani mkubwa. Hapana. Si shetani mkubwa. Maandamano sisi Wakenya tulipigia kura tukasema iwekwe kwa katiba. Na kwa sababu hiyo, mnasikia? Sababu hiyo watu wanapoandamana, ile tungefanya kama Wakenya, kama tunataka kusaidia nchi, mnasikia? Kama tunataka kusaidia nchi ni kuuliza ni nini watu wanaandamana. Na Your Excellency, kwa sababu you are the second in command, I must say hii job tumetengeneza, the task force ile ya 477. Please, kama tunataka kusaidia nchi, hao watu tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Wakiongea bila kupishana na watengeneze kitu mzuri ya nchi, utaona mtu amekanyaga kwa barabara. Lakini kama wataenda mchezo chezo, basi maandamano itakuwa ni leo, ni lazima tukubaliane. Watu waendelea kuandamana. Na hiyo ni right yetu. Hatutakuwa tunafanya makosa. Ni lazima tuongee ukweli. Ile ingine, Your Excellency, because you are here, and I'm sure your MPs might not be able to tell you the truth. Mimi nina PhD economics. My PhD is in economics. Ukiuliza waziri, amesema mimi ni mtu wa mahesabu, na ukweli mahesabu na mimi na mathematics is one thing. Ameniambia ile hesabu niliweza kupata kukosa kidogo ni hesabu ya kutoingia Kenya Kwanza. Na hiyo nakubali. Hiyo hesabu hiyo sikupata. Lakini ukweli, Your Excellency, na ni vizuri tuambie wakubwa ukweli ndio tusaidie nchi. Your Excellency, ukiangalia finance bill, mimi nimekaa mbunge miaka 11. Sijai kuona finance bill ingine yenye na upishi kama hii ya mwaka huu wa 2013, 2023. For the last 11 years I've been in parliament. I've never seen it. And the question I ask myself is, why this resistance? Why? Unajua sisi Wakamba tukiresist huku is expected, as I said earlier, sana sana hatuna a lot of shares kwa upande wa siasa, lakini ukiangalia register ya taxpayers, Your Excellency, Wakamba tumejaa huko. Ama namna gani Wakamba? Twi bakoti. Alama kwa zetu bakoti kwa kwa mana muyambozu. We pay taxes. Na ndio tunasema kwa sababu tunalipa tax, na hii bill ikipita tutaendelea kulipa tax, we must get it right. How do we get it right? Your Excellency, there are only two controversial things. Only two. Na kama hiyo mngeweza, na nataka ni lazima tushukuru rais. Jana nilisikia ile ilikuwa ya vijana, ile digital creation, rais amewaondolea. That's what we want to see. We want flexibility in terms of matters finance, so that ukiona hii kitu nafinya watu wako sana, unaondoa. And Your Excellency, wewe ni msomi. Na kwa sababu wewe msomi, mimi wale tumesoma economics, the basic principle is that no country in the world has ever developed by taxing people beyond their capacity to pay. No country in the world. None. And we must say the truth. So, kwa sababu unajua tax ni process tu. At the end of the day, ni pesa kwa meza ile watafanya kazi nayo. At the same time, pesa ni ya taxpayer. Sisi tunalipa, tunapea Riggy G na boss, wanatumia kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza. So the money belongs to the taxpayer. Now, because that is the case, I want to appeal to you, Bwana Deputy President. Ukikutana na rais jioni, muangalie two things.
Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16%. I'm now talking as an economist. Sawa, hii mambo ya siasa hii ni kitu nilianza juzi juzi. Sasa hiyo hii ndio ninakulanga hii naongea juu yake. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16. Please let's sober up as Kenyans and look at that proposal. Tuulizane, hii ilikuwa inatupea pesa ngapi kwa mfuko ya serikali? Is there alternative way of raising the same amount? And if you need that alternative way, I'll be there for consultation for the sake of my country. The other thing I need us to talk about, Your Excellency, hii mambo ya nyumba. Hii mambo ya nyumba unasikia Mbai akisema huyu akipigia hiyo kitu next week atafutwa na watu wa Kitui huyu. Utamuona tena. Atafutwa. Wacha nikwambie ukweli. Atafutwa. Kwa hivyo ili tuweze ku take care of our leaders wasiwe na shida. Can we get to a round table, Your Excellency? Tuangalie hii 3% housing levy. Kila Mkenya anataka house. And I really, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, utasikia hata mbunge, utasikia maneno. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa suruali kwa mbunge. Tukisema no. Si lazima tuseme ukweli? Kama itakaa vile imekaa, mimi sitaki, I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya Makali wa Mulu itakuwa big no. That can be reported in Kenya. For those two, lakini zikitengenezwa, I'll be in line. I have no problem. Na wewe unanijua, mimi nakujua, tumefanya mengi na wewe. Na koti tutaendelea kulipa. Unasikia tuliongea mambo ya secession, ulisikia last weekend. It's not a secret. Tulikuwa kule kwa Mheshimiwa Kalonzo. Tukasema imefika mahali kama sisi kama Wakenya tutajisikia ni Wakenya, tutakata hii nchi mara mbili. Tulisema namna hiyo. Ni lazima tuongee ukweli. Na kwa sababu watu wanaongea hivyo ni kwa sababu ya kwamba wanaona kama wataanza kuwa wanatengwa. Sio because we want it. We gave reasons. We must look at the context. So we want a united country where when we pay our taxes, we get value for taxes. And on that note, Your Excellency, sisi watu wa Kitui, nimeshukuru wewe na nikashukuru mheshimiwa kwa ile barabara nataka Kibwezi kwenda Mwingi ya lami. Na tukasema ni asante, tuwapigie makofi kwa kuhakikisha kwamba tumepata hiyo barabara. Na tunashukuru sana kwa sababu saa hii, Your Excellency, kwenda Mombasa I only need 4 hours, nimeland kwa bahari na nimeanza kuswim. 4 hours. But Your Excellency, there are two things harassing us in that road. Na sisi kama viongozi wa sehemu hii pamoja na Mheshimiwa Mbai because wa sehemu hii, watu wetu wale walitoa mashamba yao, Your Excellency, hawajai kuwa compensated at all. At all. Nataka ukianza kurudi nyumbani, Your Excellency, kwa ndege, utupe macho, kuna kijiji inaitwa Majengo hapa. Utaona vile watu wamekaa. Tulitoa hawa maskini wote kwa mashamba yao, barabara ipite, barabara ikapita, mpaka wa sasa wanaishi kwa rental houses na mtu ni maskini. Shida kubwa. Kwa hivyo kama itawezekana, please note that, utuangalilie. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, barabara imekwama mahali, unajua tuliwaambia siku ile ingine, kama ingeweza ifike Mbondoni, ndio ishikanishe area ya Mwingi na Kitui. Iwe tukienda Kitui hakuna haja ya kwenda Kanyonyo, tunakata hapa, ita improve mambo ya kupeleka vitu Mwingi na watu kusafiri. La mwisho, Your Excellency, Umanda is in my constituency. Jana tumemaliza kufanya budget ya nchi hii. I sit in that committee. Na ukweli ni kwamba kama itawezekana, Your Excellency, tungependa kuona hiyo dam. It is one of the 2030 flagship projects, Uma Dam, which was done, that you remember the Vision 2030 by Mheshimiwa Kibaki. That program is still hanging. Tunaomba kama itawezekana tuweze kuhakikisha kwamba hiyo project imepewa hela pia ndio iweze kumaliziwa. But kwa ujumla, Your Excellency, we want to say, as people from this region, as we are in the opposition, it's no secret. But being in the opposition doesn't mean you oppose blindly. That's why we have gone to school. That's why we have it takes to analyze issues, and where they are good, we tell they are good. Hii kuondoa gas kutoka, Your Excellency, from gas, ile gas, VAT ya gas, mumeteremsha. Hiyo ni mzuri sana kwa Wakenya. Na tunafurahia, hata sisi wenye tuko opposition. So it's not that the bill doesn't have good things. It has. But those two controversial ones, can we look at them so that we help the country grow and we remain united? So with those many remarks and maito, twende na kukwatana. Ti sawa sawa.
Na twihakikisha nitwaendelea kwithia twi kindu kimwe, tunene na wasya umwe. Siasa ii tunena sio ni siasa sya kusovya nthi, ti sya kwananga. Na tukaendeea na ũsovya nthi. Ngai nũtwathimie na mbua, nĩmũkwona ũndũ matu mekalile. Twende na kũmũtũngĩa mũvea. Na lĩu ũla tũkwata tafadhali, tũsũvĩe twĩkĩe mĩũndanĩ, wĩthĩe mbua yayĩthela, twĩna kĩndũ tũtonya kũya. Ĩla ũkwona twavũna, kwilitwa kũũ tũkwilitwa kũũ, ndũkakwona ĩngĩ. Mũndũ ũvũnie ndolitanĩswa kana nata? Kũu tũthũkũme na vitii wĩthĩe twĩna ĩkata, twĩna ilitwa. Kwoou nenda kwasya nĩ ũseo ala mũkie. Let's be together for the sake of this school. Your Excellency, hata nikiteka, I will say that when I'm contributing. Lakini shule kama hii ya Lwanga, shule kama Kitui High School, Your Excellency, shule kama Mulango Girls, shule kama Mutundu, St. Angela's, those are the old big schools in this constituency. Na nipende nisipende, CDF yangu haiwezi ikabeba those four na nibebe zingine. Niko na 57 schools, secondary schools. The others I've managed to do science lab for all of them. Kwa hii kidogo tu ya CDF. So because I know macho you have some money for infrastructure. Kama vile Baya alisema tusaidiane. Okay, sawa. Nimejulishwa ya kwamba sasa tuweze, ili tuweze sasa kwenda kwa ile sehemu ingine. Nitafika hapo watu wetu, nasema shukrani kwa wale mmepata nafasi ya kuja, kwa sababu ni vizuri kuja ujionee na usikie. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka nimuinvite our sister, Sister Penina Malonza, mwenye ni waziri wetu wa mambo ya tourism, aweze kusalimia sisi, na akimaliza, I invite colleague mwenzake ambaye ni Machogu, waziri wa elimu, na from there you'll be calling for us His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Yani twĩkũnĩa mwĩtu twĩko vyongita kweli. Karibu sana, karibu sana waziri.
Asante sana mheshimiwa wa eneo hili la Kitui Central. Mheshimiwa Naibu Rais, waziri mwenzangu Ezekiel Machogu, ambaye ni waziri wa elimu, mheshimiwa wa eneo hili, seneta uliye mahali hapa, waheshimiwa wabunge kutoka mbalimbali, wakuu, baba yetu askofu, mwenyekiti wa shule hii aliyekuwa my classmate at some point and college mate, Nick Mulila, na watu wetu wote wa Kitui. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Haya, mtaniruhusu niendelee. Wajua nimetoka Mutha kwenye tunalima mawele, na huko tunajua kupiga sauti. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Rais, nikushukuru sana kwa kuja hapa Kitui mara ya pili. Mara ya kwanza uliweza kuja wakati nilikuwa bado hata sijakuwa waziri, wakati tulikuwa na maombi pale Kitui Central, na leo hii umekuja kwa maendeleo pia. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Rais, mimi ni mtoto wa eneo hili. Nataka nipeane shukrani za kipekee kwa sababu ya kunichagua kama mmoja. Na kabla sijaendelea, kwa sababu wewe ni naibu wetu ambaye unaongelea kuhusu shares. Mheshimiwa Naibu Rais, tuko na shares katika hii serikali, na ningependa kwanza uone hizo shares. Nitawaita kwa haraka sana ambao wamepata kazi waje wasimame hapa uone, na wale wote waliweza kuchangia katika kusimama na chama chetu cha UDA na Kenya Kwanza Kwa ujumla. Tafadhali tembeeni hapa kwa haraka, na wanapotembea nitaendelea kuongea. Nimeona Mbangula amekaa mahali, huyu ni kijana wetu wa Mwingi na current MD wa Athi Water. Tafadhali mtembee haraka sana, na hata MCAs wenye mko nominated, mko hapa kwa ajili ya chama ya UDA. Mheshimiwa Naibu Rais, hao ni baadhi ya waliofaidika katika serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na hapa tuko na commissioner, wajiseme tu majina kwa haraka mpaka hapa, alafu hao wengine nitawataja.
Thank you very much, Your Excellency. My name is Mwasia, Ben Mwasia Mutiso. I am a commissioner at the Commission on Revenue Allocation. Thank you.
God is good all the time. Asante sana, Your Excellency. I'm Dr. Victor Munyaka, former member of Parliament for Machakos Town. I did 15 years as a member of Parliament, and I want to thank God and I want to thank Your Excellency for appointing me to be CAS in Minister of Lands, Housing and Urban Development. Thank you very much.
Mbaitũ mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Patrick Musili Mbangula, nasomea St. Charles Lwanga, nakomaa Ushirika Dormitory. Na ũmũnthĩ nasya nĩndũkũka kwaka sukulu ĩno. Nĩthĩaa chairman at the Water Works Development Agency, na appointiwe nĩ Mheshimiwa Rigathi. Thank you very much.
God is good and all the time. Kwa majina mimi naitwa Moses Banda na mimi niko katika Presidential Economic Transformation Secretariat kama advisor wa President kwa Financial Inclusion, na niko na furaha kuwa hapa leo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais. Hao wengine wote, baadhi yao ni wale walishika chama ya UDA pamoja na tulipigana sana, na wengi pia wamepata kazi ndogo ndogo katika ministry zetu. Kwa hivyo nawashukuru, asanteni sana. Naomba Mheshimiwa Naibu Rais niseme kwa kirefu ya kwamba uliponipea CS mkiwa na rais, pia mlikumbuka kaunti hii mkatupea pia na PS Jonathan Mweke, angekuwa pamoja nasi, lakini ako na kazi anayoifanya. Pia tumeona commissioner, financial advisor, nominated senator, na pia tuko na regional commissioner anatoka eneo hili na wengi. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Rais. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nashukuru shule na uongozi wote wa shule hii, kwa sababu wakati nilikuwa naibu gavana wa kaunti ya Kitui, nilikuwa na demonstrations nyingi kutoka kwa shule, lakini hii shule haikuleta demonstration. Na nataka nishukuru kwa sababu your neighbors Kitui School waliweza kuleta demonstration, lakini wakati tuliongea nao, hata leo hii ndio wanaongoza kaunti ya Kitui. Nataka niwashukuru sana vijana wetu wa shule hii. Tuko hapa tuwasaidie, tuko hapa tusimame nanyi. Tuko hapa pia tuwaeleze serikali ya Kenya Kwanza imefanya pia kazi hapa. Na la kwanza ni zile miradi Mheshimiwa Naibu Rais umeweza kuanzisha katika kaunti yetu. Hivi karibuni uliweza kumtuma PS wa water na aliweza kuja hapa akaangalia Umaa Dam, na baada ya siku kidogo Umaa Dam ikawekwa kwa gazeti kama ile mradi ambao mtaweza kukamilisha. Tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Rais. Vile vile uliweza kutumana, kuna silanga tuliweka katika blueprint, iko pale Kitui West, ikaangaliwa pia. Kuna phase 3 ambayo ni Kiambere, Inalete maji kule Chuso, iliweza kuangaliwa na ukatuongezea pia phase 3 ambayo itakuja mpaka hapa Mwingi West. Tunashukuru sana mheshimiwa. Pia tumeona barabara ya huko Mutha tayari umeipeana ili iweze kuangaliwa, iweke katika zile barabara zitawekwa lami. Tunashukuru Mheshimiwa Naibu Rais. La mwisho, ningependa pia nikushukuru kwa sababu mimi ni waziri wa wanyama pori na utalii na pia mambo ya turathi zetu. Hivi karibuni nilikuwa Makueni tukianzisha mambo ya our indigenous knowledge, ujuzi wetu wa zamani, ili uweze kuandikishwa tuanze kupata pesa. Na kushukuru zaidi kwa hiyo. Pia nataka kukushukuru kwa sababu kuna kilio cha ndovu katika nchi hii na zimesumbua watu wetu kwa sababu kulikuwa na kiangazi, na nikatembea katika ofisi yako nikakuomba fence, na uliweza kushughulika pakuu, umeweza kusumbua treasury, na tunajua hivi karibuni utatupea mambo ya fence, funding ya fence, tuweze kufungia hao ndovu watoke kwa watu. Vile vile wakati nilienda huko Mwingi, niliweza kuzungumza nao kwa kilio cha watu wa Kitui. Walikuwa na njaa, ndovu wameingia kwa mashamba, nikakuomba chakula. Last week nilitembea constituency mbili, nikawapea chakula, na wamama wako na furaha na wababa kwa kuwakumbuka. Asanti sana. Andũ maitũ, no inye nĩnatũa nĩ deputy governor wenyu. Na no inye ũla nĩnaũkie kwenyu nĩnamwĩtya kĩvĩla kya woman rep. Na no inye ũla kula syakwa itaneana. Ĩndĩ nũndũ Ngai ndevw'ĩkanĩa ĩvula na mũndũ, anandililikana, na rais witũ anatũlilikana, o twĩ o shamba, o tumĩte misituni, tunalilikanwa. Lakini niwaambie vizuri, hata kama kulikuwa na kuteleza siku ya vetting, na nyinyi mnajua ilitoka wapi, acheni hiyo maneno. Ama namna gani? Haikutoka kwetu, lakini tunajua ilitoka wapi. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Naibu Rais, mimi nimejikaza, tutapambana na hao ndovu mpaka hao ndovu tuwakamue fedha, hao watu wetu wasaidike. Nimetoka Ethiopia usiku na tulikuwa tunaongea mambo ya ndovu Afrika mzima, na tumesema hivi, sisi wa Afrika tutaongea kwa lugha moja na tutahakikisha haitakuwa wanyama wa msituni ambao hawatatupa faida. Kwa hivyo kuna mipango mizuri katika nchi yetu ya Kenya. Andũ maitũ nĩvikĩte vu ve ũthũku. Tĩũmwĩtĩa sukulu. Serikali ndimwendete. Nĩmũmĩtw'ĩka kw'oko. Tĩkala ũvinzani mpaka ĩndĩĩ na mũiye nsyĩma nĩ kwovya? Na twamwovesya na tũnasyĩma tũnoa. Ingieni katika serikali. Hatutakubali Ukamba uachwe nje. Kwa sababu hiyo miaka yote 15 tumeachwa nje. Unaona hata wameanza kuongelelea juu ya Thwake Dam. Pesa iko karibu kwenda kwa sababu ya kuongelea. Mheshimiwa Makali, nakuheshimu sana. Wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu. Tuambie Wakamba wetu ukweli. Hatutakaa nje ya serikali tukose miradi. Lazima tuingie kwa serikali tupate miradi. Ama namna gani? Ninge mwetwĩtie vaa kana na tenti? Tio tũkwenda asu angĩ mumĩte. To nũndũ namo maanie vinya. Kana na tenti? Akwa kĩndũ kĩno ngalĩ na ngalĩ kana nata. Kwa hivyo tunaomba pia nao wakuje wasaidie mahali tutafika, na wao walete mijengo mingine hapa. Mimi niko tayari kukatwa fedha. Nĩnamwĩie nĩ Mwingi, mũndũ ũla ũtekwenda aitilwa mbesa, enda mũtũe mwĩ nja, mũmũkũnĩa kura, endee nesa, inyuĩ mũtendee nesa. Lazima wakatwe. Ama namna gani?
Lazima wakatwe tunaposikizana ndio tuweze kuendelea. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu mmeweza kunisikiza. Hata hiyo mnakataa, tuko tayari. Ama namna gani? Asanti sana. Kwa hayo machache, ningeomba nimwite waziri. Waziri wa elimu ambaye tuko hapa, Ezekiel Machogu. Makofi kwake kwa wingi. Unajua huyu akisema orofa ibandikwe hapa itabandikwa. Kwa hivyo karibu waziri.
Yeah, thank you, Your Excellency, the Cabinet Secretary Tourism, my brother and my friend, the area member of Parliament, Makali Mulu, the members of Parliament present, the senator, the principal and the chairman of POM, and the alumni and all the parents and the students. Hamjambo. Hamjambo tena. Mwĩ aseo. Mwĩ aseo. Mbuya more. Mbuya more. Yeah, thank you very much, the President of the Republic of Kenya, for your commitment and the keenness in matters education, and above all, knowing the agenda of government in education matters. Your Excellency, when I came here, there is a school in my home area, Bishop must be knowing it, also known as St. Charles Lwanga. The only difference is that this one is Kitui and that one is Ichuni. And the other one is that that one is a girls' school and this is a boys' school. Your Excellency, when I went through the record of this school, it's a school that and consistently, as the school principal said, that going forward, 9.3. And according to what I saw, almost as we were moving around in each and every building, they have said they want to be like an eagle. But an eagle flies very high. And somehow, the difference between 8.8 and 9.3, so and the students who are very hard working in this school to make sure that they improve a little bit so that we can have a mean score of 10, because I know they have the ability, they have the capacity, and they have what it takes for them to be able to make it to 10. Muko tayari? Muko tayari kufika 10? And also, sir, of course, the capacity of this school is 1,000 students. That is, the infrastructural development can comfortably be able to cater for 1,000 students. But the number that we have here now is 1,276. This is not unique to only this school. It's almost something which is affecting us countrywide. But as a government, we are trying to mitigate on this challenge as we go forward by providing the necessary required facilities, and with the members of parliament, I'm sure that in due course, the requirements in terms of infrastructure in this school will be done. Wakamba muko? Wakamba muko? Old boys muko? Mimi kwanza niwapatie salamu kule pahali naishi natoka, kwa Wakisii tuko na Wakamba wengi. Your Excellency, mtoto yangu ya kwanza wakati alimaliza university aliletwa hapa Kitui kama daktari na akaweza kufanya kazi hapa kwa miaka 2. Na ile taabu ambayo wakati nilileta yeye katika hapa Kitui town nilipata ni mambo ya nyumba. Miezi 2 iliyopita nilikuwa na ndugu yangu ambaye tunaheshimiana sana, rafiki yangu Makali Mulu, mjumbe wenu kule Jerumani. Ndugu yangu, leo Kenya Pahali iko niwaambie ukweli, shida kaugonjwa kakiingia mwili, kama ni COVID ikiingia, lazima ufanye nini? Si lazima umeze dawa au utakaa tu ukufe? Kama ni malaria ikiingia kwa mwili, lazima upate dawa ndio upone. Mimi pamoja na Muru, Makari Muru, bosi wangu alikuwa nakataa yeye, kwa sababu kutoka serikali mwaka 2017 mimi na Muru tulikuwa wajumbe. Iko pahali mimi na Muru akiwaambia ukweli, tukalete taabu ambaye sasa lazima isuluhishwe. Ile ambaye tulilete ni kwamba ile mkopo ambaye Kenya wakati ule ilikuwa imekubaliwa kukopa kiwango ni trilioni 6. Mimi tukiketi kule kwa niaba yenu, na mimi ndio mmoja wao na ndugu yangu Makari, kwa sababu boss wewe ndio ulikuwa unasema hii mnaenda zaidi. Makamu wa rais hapa ndio alikuwa anasema ninyi si mmeenda zaidi. Tukaweka deni kufika trilioni 10. Ile ambaye nchi yoyote ikifanya, ukiepuka kulipa ile deni, hiyo nchi itaenda kubaya. Utasikia imekuwa kama Ghana, imekuwa kama kitu kingine. Na serikali hii mimi nashukuru kwa sababu kiongozi wetu William Samoei Ruto, kiongozi wetu wa Chawa, kwa niaba yetu sisi wote watu wa Kenya tumejitolea ya kwamba lazima ile tulifanya tulipe. Ile serikali ambayo ilichukua ile mkopo, wao walijua malipo itakuwa wakati mwingine, na malipo ndio sasa imefika. Mpaka my friend the economist, hata ile Eurobond ambayo tulichukua saa hii ndio tutalipa. Ile mambo yote ambayo tunauliza jameni, leo masomo tunataka bilioni 700, kwa sababu katiba ya Kenya ilisema ya kwamba mtoto wa Kenya wa primary, wa secondary lazima serikali ilipe. Serikali haina shamba, serikali haina biashara, serikali ni wewe na mimi. Serikali ni ile ushuru Machogu atatoa na wewe, ndio kwamba tuweze kuhakikisha ya kwamba mipango iwe ya maji iwe ya barabara imeweza kutimika. Hakuna pesa ambaye pengine Mheshimiwa Naibu wa Rais atasema ataenda kuuza, hata akiuza iweze tosha Kenya. Ni sisi wenyewe tujitolee. Wakati tulikuwa na Mheshimiwa Makari Muru akiwaambia ukweli, tulifurahia kitu moja, tukasema historia ya nchi hii Jerumani ambaye imeendelea, historia ya South Korea, Singapore, ni watu wenyewe walikuja pamoja wakasema kwa kuungana, kwa kujitolea muhanga, lazima watoe nchi yao pahali iko waweze kuifikisha pahali ambaye inatakana kufika. Leo hivi makamu wa rais, niwaambie kwa ruhusa yako wananchi, changamoto ambaye tuko naye jameni, na Mheshimiwa Makari sijui kama hapa iko, kila sehemu ya Kenya watoto 800,000 wanatoka mashule, universities na middle level colleges kila mwaka. Wale ambaye wako nyumbani bila kazi karibu milioni 5. Leo serikali ya William Samoei Ruto na Gachagua wanasema hatuwezi endelea hivyo, lazima tupange na tuje na njia kabambe ambaye itahakikisha hii watoto wakimaliza shule, kila mzazi unataka wapate kazi. Wazazi muko? Mnataka watoto wetu wapate kazi? Mnataka hiyo? Sasa kama mnataka hiyo, serikali hiyo ndio mipango, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto na Gachagua imesema tukiendelea vile hiko, kusema kweli watoto wetu hawatapata kazi, na kila Mkenya lazima afahamu. Mahospitali yetu ukienda hakuna dawa, na ndio tunasema sasa Machogu ile mshahara napata na ndugu yangu Muru Makari hapa karibu milioni. Sasa kutoa 1,700 kweli hiyo ni mingi? Mimi serikali na Muru iko mpango, akifika bunge yeye iko pesa anapewa ya kununua nyumba, interest ni 3%.
Sasa wewe, walimu wangu wako huko, wao wakipata nyumba jameni ni mbaya? Machogu akitoa 2,500 peke yake ndio watoto wetu wapate kazi, vile vile watoto wetu naye waweze kupata nyumba mzuri ya kukaa, kwa sababu ukienda kule Nairobi, slums zimejaa kila pahali, imeanza kuja hata Kitui. Kwa hivyo jameni, leo tuko hapa na nashukuru Your Excellency kwa sababu tuko na mchango. I thank the parents, I thank the committee for coming up with this arrangement because it gives us a platform, the parents, the alumni, the teachers, and all of us to collectively support this school because indeed, Your Excellency, you were able to see what is required in that dome. We require money so that we can be able to build this school. The same way, we require to come together as Kenyans so that we can be able to take this country to another level, kwa sababu hakuna wengine watafanya hivyo isipokuwa ninyi. Niwasalamie Wakamba nikifika kule, wako wengi Kisii. Niwasalamie ninyi, niwaambie makosa mlifanya moja. Mnataka muambiwe? Hata msichana yangu alikuwa hapa, sasa vijana wakaangalia chini jameni. Sasa akatoka bila, lakini Wakamba wakija kwetu, Your Excellency, hakuna yule anarudi, anapata ndizi kule, anasema hapa ndio pahali nitakaa. Kwa hivyo jameni, tuwe tayari kumkaribisha His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya aweze kutuzungumzia na kuanzisha mjengo. Thank you and welcome, Your Excellency. Welcome. Welcome, sir. Welcome, sir.
Asante sana. Thank you. Please be seated. Askofu wetu wa Kitui Diocese, Right Reverend Joseph Mwongela, mawaziri wetu, rafiki yangu Mheshimiwa Makali, viongozi wote ambayo wamefika hapa, Chief Principal, walimu, wazazi, wanafunzi, vaitu mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, mũrĩ ega, mũrĩ ega rĩngĩ. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana baba wetu askofu. Mimi sina maneno mingi, tumekuja kwa mambo ya kazi na mambo ya maendeleo. Tulikuwa hapa Kitui miezi chache iliyopita na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto kwa ibada ya shukrani, tukimshukuru Mungu kwa yale mema ametendea Kenya na sana sana kwa kutupatia uongozi. Kwa hivyo huyu chairman wetu Bwana Murira, rafiki yangu, alinialika na nikamwambia mimi nitakuja kwa sababu hii shule ya St. Charles Lwanga Kitui iko na sifa kubwa katika Jamhuri ya Kenya ya kipekee, na wale watu wa Kitui wako pahali katika serikali, katika professions, katika biashara, wengi wao walipitia kwa shule hii. Kwa hivyo chairman alipokuja alinialika, nikamwambia nitakuja, na nikaenda kumuona Rais William Ruto, nikamuomba pia amsaidie. Amenituma na salamu, mmepokea, na pia amenipatia kitu nimletee. Sisi yetu ni maendeleo. Tulikuwa kwa uchaguzi na hii watu ya Azimio tukawanyorosha. Sasa si ni kufanya kazi, tungoje pale mbele. Hakuna pahali tumeenda, tutapatana pale mbele. Lakini sasa ni wakati ya kufanya kazi, na sisi hatuna maneno ya ubaguzi. Mimi nimekuja hapa Kitui, hapa si kwetu. Wale wengi mlitupa kura yenu msituni, lakini tuko hapa kwa sababu nyinyi ni Wakenya, na kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudi tena. Kikwetu wanasema kuteleza. So kwa hivyo hakuna shida.
So mimi nitakuja hapa, nitarudi tena tena, nitafuta urafiki na nyinyi mpaka tuelewane. Rais ameniambia tafuta urafiki na watu ya Kitui, kwa hivyo nitarudi tena na tena na tena. Tutakaa na nyinyi mpaka tuelewane. Mkipita kona tunafuatana na nyinyi mpaka tukae vile Kenya inatakiwa ikae. Kwa hivyo tumekuja kwa sababu shule iko na kazi mingi ya kufanywa. Ni kweli nimetembea kwa dormitory na iko shida. There is congestion. Hata pahali moja ilikuwa library, hakuna plaster, watoto wetu wanakaa vibaya. Pale dining hall iko kidogo sana, wanaenda 3 shifts, 4 shifts, saa ingine wanakula chakula wakiwa nje, kunaweza kuwa na mvua, kunaweza kuwa na baridi ama jua kali. Pia mambo ya shule hii ni ya zamani, ni ya 1965, umri wangu. Kwa hivyo hii shule inataka marekebisho na ni lazima tusaidiane. Kweli ni kwamba mheshimiwa, umesema vizuri ya kwamba unataka usaidizi kwa shule hii, unataka usaidizi kwa Kitui High School, unataka usaidizi kwa Mlango Girls, na ni sawa. Umesema pia unataka tujenge barabara kutoka Kibwezi mpaka Mwingi. Umesema pia tujenge Uma Dam. Hiyo yote tutafanya, lakini pesa ya kufanya lazima tuchukue kwa wale wako naye. Finance bill, hiyo dam haitaje. Hii pesa unatuuliza kwa shule hii tutatoa wapi? Mimi ni mkulima mdogo, mshahara yangu iko, Ruto hawezi tosha. Wacha tuambie, lazima na hapa Ukambani kutosha, tupate maji ya irrigation, tupate chakula ya kutosha. Mwezi 2-3 iliyopita, huyu waziri wenu Penina hajanipatia amani, akija kwangu kutafuta chakula ya kuleta hapa Ukambani. Ukambani mkipata dams ya kutosha, hamstahili kuombaomba chakula, kwa sababu nyinyi ni watu muko na bidii. Tumesema hiyo maneno ya kukopa haiwezekani tena, kwa sababu ukijipata kwa shimo ndani huwezi kuendelea kuchimba. Unasimamisha kuchimba ndio uangalie vile unaweza fanya nini. Tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope na tukipe, na hiyo ni maneno hayawezekani. Ukipata nafasi, hata kama mnataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi zaidi wanataka kutoa, that is normal. Hata askofu anajua, hata pale kwa offering inakuwaga ni kibarua. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini huwezi ambia watu wasitoe at the same time uwaombee barabara, uwaombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, then unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida. Then how do we do it? Let's be truthful. Najua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mimi I'm a man who speaks the truth. That is the truth. People, we must collect taxes to finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Sasa Rigathi Gachagua na mshahara yake milioni 1 ndio atawalipa? Hiyo pesa tutachukua kwa wananchi ndio tulipe hao walimu. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year, lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapiga siasa na kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa, but you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes, there will be no development. That is the truth. So the choices are there. Ukweli ni kwamba pia mheshimiwa, unajua ni mzuri nikwambie, hata kama utapinga hiyo bill itapita. You don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye itapita? There's no need. Tulikuja hapa Ukambani tukaambia nyinyi, huyu mzee akitendawili hakuna pahali anaenda, tutamwangusha. Tukamwambia hii mzee akitendawili amekosea Wakamba heshima. Amechukua Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye tunaheshimu, Amekuwa makamu yake miaka mingi, amempeleka interview kumuuliza anaitwa nani, kama ameoa na kumwaibisha. Baada ya hiyo aibu yote kwa Wakamba, mkafuata yetu. You still followed this man. Sasa mheshimiwa, hii mzee ameita nyinyi pale kwa Kalonzo nyumbani. Anamdanganya mchana na mnapiga makofi. Ati Kenya ati naweza kuwa gawa mara mbili, ati kuwe na marais wawili. Ni uongo si uongo? Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili ati kuwe marais wawili. Sio ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow this man blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake. Kenya iendelee. There's no problem. Akitaka kutoka, atoke aende. Ukweli ni kwamba amejaribu mara 5. Akuje ajaribu mara ya 6. If you people want to lead the Kamba nation into opposition for the 4th time, that is your decision. Hakuna mtu atakataza nyinyi kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Mlifuata huyo mzee 2013 mkaanguka. Mkamfuata 2017 mkaanguka. Mkamfuata 2022 mkaanguka. Unajua ukipanda maharagwe na haimei, upande tena haimei, upande mara ya tatu, si unabadilisha unapanda mahindi? So it's a decision the leadership of this region has to take. For how long does the leadership of Ukambani want the region to remain in opposition? That is a decision you have to make as leadership. From where I sit, this region needs to be in government because of the issues surrounding this region, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kila kitu. This is a region that needs to be in government. Mheshimiwa Mulu, my friend, we are good friends. This man tulikuwa na yeye kwa show hapo, tunang'ang'ana oh, nini nini, hapo inaitwa T47. Wakati ya break nikamwambia mtazama. Wakaniambia si Uhuru Kenyatta ako. Nikamwambia hakuna, sisi ndio tuko kwa ground. Hii maneno iliisha zama, na nyinyi mkifuata hii mzee mtaanguka na yeye. Hakuamini. I'm telling you mheshimiwa, my friend, because mimi naona you are a sensible leader. Wewe umekuja kwa maendeleo and you have done the right thing. Na hata hao wakukuja mtumanie hawa, tukitoka watume mchango yao kwa principal, kwa sababu mliwapigia kura. Kama wataki kuja kwa sababu tuko, kuna pahali shule imeenda, si shule iko tu hapa. Mtumane kwa Kalonzo Musyoka atume hata kama ni milioni 1 ikuje isaidie shule. Mtumane kwa senator atume hata kama ni 300 ikuje ijenge shule. Mtumane kwa governor nusu milioni ikuje ijenge shule. Kwa sababu hao ni viongozi. Mimi Rigathi Gachagua sina mtoto kwa hii shule, niko na mtoto. We have come because we have a responsibility as leaders to develop our country. And there is need. Hata hao viongozi wa Wiper wakitembea kwa hii shule, they'll be embarrassed. Wamekuwa kwa uongozi miaka mingi, hii shule inakaa aibu. They should come to this school wajenge. Kwa sababu hii shule ni ya hapa. Sisi tumetoka mbali, tumekuja kujenga. They are not here. Wako na mshahara. Si afadhali hata wakati wa hiyo 3% kwa sababu hata harambee wataki kutoa. Si wacha tukata hiyo watu pesa. Kwa sababu wakiambiwa watoe kwa hiari yao hawezi toa. Sasa hiyo watu yote iko na pesa. They are not here. It is my belief that kama wataki kuja kwa sababu tuko hapa, tukiondoka principal wako hapa, bishop wako hapa, wakusanye pesa walete tujenge shule hii. Kwa sababu hii ni shule ya nyumbani. And charity begins at, yeah. Mheshimiwa, mimi nakuheshimu sana. You know you are doing the right thing. Na mimi nakuambia vile unaenda mbele iko sawa. Lakini hii usipinge bill, wacha tulete maendeleo hapa. Lakini kwa maendeleo hata hiyo unataka ya governor, this is the right way. Wewe kaa na kila mtu, pahali watu nachanga kuwa hapo, pahali rais ako kuwa hapo. Wacha watu wakuone unashikana na viongozi wengine kufanya maendeleo. That is the way provide leadership. Kwa hivyo mimi ningetaka, sitaki kupitisha hapa, nataka niseme tumefurahi. Na hii Kitui Tuko na shukurani. Hapo mlikuwa mmempigia Uhuru Kenyatta 8%. Sisi na William Ruto mkatuongeza 29%. Nataka niseme asante. And for 29% in Kitui is good. Shares yenu hapa ni mingi kwa hii serikali yetu. You are doing well. Na hii tutaisukuma from that 29 mpaka huko mbele. Kwa hivyo mtakuwa mkiniona nikikakaa, ninarudi, nikikakaa, president anakuja, tunataka tutafute urafiki, tutafute urafiki, tujuane, tupendane, tuelewane. Shida yenu tu ni kufuata ile mzee ya kuzimia. Mwachane na hiyo mzee. Hiyo mzee sasa ameng'ang'ana hiyo miaka yote, sasa atapeleka nyinyi wapi? Where? Where will he take you? Na yeye hakujagi harambee, hakujagi kanisa, anakuja tu after every 5 years mnampigia kura. I don't understand you people. I am still learning the combination. Naendelea kujaribu kuzoea kuelewa nyinyi. Lakini mimi ningetaka kusema tujaribu kujenga hii shule. We'll do what we can and the ministry itafanya vile itawezekana na tutaendelea. But this is a good school. Na vijana nataka kupongeza nyinyi for your good discipline na good performance. Vile waziri amesema tujaribu tusukume hii performance past 10, si ndio? Sitasukuma vijana? Nimesikia mnalia mambo ya basi. Eh? Na hii viongozi wenu hii ya Wiper, kwani hamuulizagi hao wamsaidie chochote? Kwani hii viongozi kazi yao ni gani? What work do they do? So they are everywhere. Mimi sijasikia wamenunua hata basi moja. Yeah? Wamenunua hata moja? Yeah? O tuwashitue. Waziri Malonza, tusaidiane na wewe. Tutasaidiana na huyu Waziri Malonza, tutatafutia nyinyi basi moja ya Scania. Alafu tamsaidia. But we want to challenge the leadership of this region. They have been in politics for so long. Can they show a single thing they have done in Ukambani? One. Kanisa moja pale, shule moja pale, basi moja, hakuna. Sasa the last time William Ruto ndiye alikuwa hapa, mimi nimekuja. The leaders are around here. So ukienda area zingine viongozi hata wale wa upinzani wanafanya kazi. Lakini mimi napongeza huyu mheshimiwa, hata wewe mheshimiwa kwa CDF, put good money in this school. You know, the way I look at these premier institutions in every county, it is good to put sufficient funds. Mjenge shule moja ya county, shule ambaye itakuwa the model school in the county. So mheshimiwa, consider and put sufficient funds in this school. We'll do what we can do as a government. Na sisi wenyewe tutachangia, wazazi wachangie, then we see what we can do. So vijana, vile nimekuja sasa, muko sawa? Tupange bashi kidogo, si ndio? Kwa sababu sasa waheshimiwa wameongea mpaka umechelewa na lunch. So wacha mimi si nipange lunch ya kesho, si ndio? Kwa sababu nimekuja mimi ni kiongozi, hamwezi kula ile lunch mumezoea. Si mkikula chapati ni sawa na soda. So ile captain wapi, that good captain, yeah, nitakupatia 500,000 ya lunch ya hao vijana kesho, mpange vizuri ndio hao vijana waweze kukaa sawa sawa. Sasa wacha tufanye ile kazi imetuleta hapa. Sisi tumekuja kazi, sisi ni watu ya kazi. Siasa imeisha, tuko kazini. Haya mwalimu, how do we go? How do you want us to proceed, Masera? Haya mwalimu, ita watu yako, the school. How much have you raised, mwalimu?